Cha haraka haraka chakula sasa hivi utachagua nini hapo?
Kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka unatakiwa chagua kitu cha kula sasa hivi.
Kwa haraka haraka hapo DC mimi siwezi nikachagua kitu chochote pale.
Unatakiwa aidha unaambiwa ndugu yako mmoja anafungwa.
Ndugu yangu mmoja anafungwa alafu nichague kati ya
Au ananyongwa. Chagua kitu kati ya hivi hapa hivi.
matunda.
Kati ya matunda cha haraka haraka utachagua kiko wapi?
Kwa haraka haraka hapo.
Kuna tango, kuna bilinganya.
Mimi siwezi nikanani chochote hapo. Nitakuwa kama najila mwenyewe.
Nisikilize basi kwanza, nisikilize. Unaambiwa muda wote unafungwa.
Nitakuwa kama najila mwenyewe hapo. Nakula kiungo changu au?
Hivi.
Hivi vitu labda umuulize la Paula.
Si matunda.
So
Hii karoti, umeona hii karoti? Tuweke hapa. Hii tango.
Itango.
Tango, umeona? Alafu hii bamia.
Bamia. Bamia kama bamia.
Hii bilinganya.
Ndio.
Na sifa bilinganya laini inalegea hivi.
Kabisa kabisa. Na hii hapa hii ni Kilimanjaro Fresh.
Hii Kilimanjaro fresh.
Yes.
Kwa hiyo sasa Sudi umesema unapenda hii tango na ni karoti eh? Unapenda karoti?
Hapana, mimi sipendi chochote.
Kama unapenda karoti chukua.
DC nimekwambia mimi hakuna chochote hapo nitakachonani.
Mimi
Hakuna chochote.
nisionekane mchoyo ndugu yangu.
Ngoja kwanza ni nani hapa? Kwa nini ile karoti mimi?
Ngoja kwambia kwa sababu nisionekane mchoyo. Mimi siona mwili wangu nimenenepa. Napenda nawe unenepe.
Hapana.
Kula we, kula hii.
Nitakuwa kama najila king.
Ishike hivi. Ishike hivi kidogo.
Yaani mimi ndo huyu. No, lakini sasa
Wewe ndio. Wewe ndio wapi? Huyu eh.
Huyo wewe. Huyu nani?
Huyu ndio wewe.
Hapana.
Kwani wewe kwani hutaki?
Mimi huyu.
Eh? Hebu ilegeze, iweke hivi, ifanye hivi. Kwa hivi ushike kwa juu.
Hizi mambo ya kuchagua haya tumwachie Paula.
Hii pale unajua kuzichagua hizi?
Au?
Hebu kwanza washa taa. Washa taa. Washa taa kwanza tuzione. Washa taa.
Type
Washa taa tuone.
nini?
Sisi tuzione.
Sijakuelewa DC na maisha.
Washa taa.
Yaani kwani havionekani? Wewe kamera havionekani hivi?
Havionekani. Havionekani.
Hapa tunalo bamia,
Huku taa imeharibika.
tango,
Karoti.
eti bamia, bilinganya na karoti.
Bilinganya.
Yes, tunaitwa wazee wa Mbanga. Kipaumbele namba 1, namba 2, namba 3, umbea, umbea.
Umbea. Umbea, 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 umbea.
Mbea wa kimataifa Soudy Brown, DC wa Insta, msemaji wa mahusiano ya mastaa. Yote yale. Na wiki hii hapa leo pia yenyewe hapa hii kuna mambo mazito.
Ina ya moto pamewaka.
Lakini kabla tujaelekea kwenye yale mambo, tunaanza na kuwatakia ndugu zetu Ramadhani Karim, au tunaanza na Ramadhani Karim.
Ametaradadi. Ramadhani Karim. Ramadhani Karim. Na tuambie mwezi wa Ramadhani.
Tupe heshima mwezi jamani. Kesho watu wanaanza kufunga chungu cha kwanza.
Chungu cha kwanza. Wale ambao wasanii walikuwa wanaishi pamoja hawajaoana. Wale watu ambao walikuwa wanakaa na watoto wa watu bila kuwaoa sasa hivi wamepewa likizo.
Fio. Sijui nini nini nini.
Na
Fio. Nyumba ndogo. Fio.
sasa hivi watu watarudi nyumbani mapema, watalala mapema, wataamka mapema.
Ndio.
Na sisi hatutawaacha.
Kabisa.
Tutakuwa tunakuja na Umbea Smart. Hashtag.
Tunakula hashtag umbea smart, hashtag tunakula na wewe futari na daku. Kibakubaku tunakupigia pia.
Ila kweli tuanzishe utaratibu wa kibakubaku.
Kibakubaku.
Sisi tu kupata tuanze.
Kibakubaku. Tunaweza tukapiga.
Tunaanza tunatengeneza, mimi kama nitapata loan na kopo natengeneza.
Siku akopo sasa ngoma zipo. Dufu zipo, dufu lipo.
Tunaanza nayo, tunaanza nayo.
Pam pam taka taka tam tam taka taka.
Odi odi twaingia, oh, odi odi twaingia, tita, tita, tita.
Kula leo kula, kula leo, kula leo kula.
Mama ulipiga kumbe hiyo.
Lazima.
Ulipiga? Mimi nilipiga ile odi.
Tulikuwa tuna kikundi chetu cha kujiiba.
Alafu mwisho tarehe 30 kule siku 30 unapasua kile puf. Unaenda kununua shati jipya.
Nyumbani nakumbuka tulikuwa tunakatazwa sana.
Unajiiba kwenda msikitini.
Lakini chance ambayo inakuwepo ni wakati tukienda msikitini pale Isha.
Unasema sasa lazima niende msikitini.
Na tarawih. Sasa ule muda ule wa kupiga tarawih, unapiga tarawih hata nusu, unaingia mtaani kutafuta hela.
Wengine walikuwa hawapigi kabisa tarawih.
Hawapigi?
Tarawih hawapigi kabisa.
Mimi napiga. Mwisho miongoni mwa
Hebu nitazame. Sasa nimekuona una mswala uko vizuri, kwa gari una mswala? Uko vizuri sana.
Niko vizuri. Naitwa Soudy Brown jamani, mbea wa kimataifa.
Naitwa DC Mwijaku hapa.
Yes, Ramadhan Karim, mzee baba na mzee mama.
Tupo tuna taradadi.
Tukio ambalo tulikuwa tunataka kulizungumzia hapa DC, nikawa nakwambia na uko unaniambia vitu vingi kuhusiana na ambacho kinatokea.
Ndio.
Ni kuhusiana na mahusiano.
Na mahusiano ndio sehemu yangu.
Ni kuhusiana na kuvuja kwa video ya Karoti, Bilinganya Na tango.
Bilinganya na tango.
Mabaharia DC, mimi nikiwawakilisha mabaharia wenzangu kwenye swala hili tumesema tusicheke.
Hili sio swala la kucheka. Na ukiona mtu anacheka, baharia anacheka, atakuwa jinsia tofauti. Lazima atakuwa na mwanya.
Atakuwa
Wewe nawe lazima.
atakuwa na mwanya. Atakuwa mtu wa vidole juu.
Atakuwa na mwanya. Si ndio ukishakuwa na mwanya unakuwa hivi.
Mwanya?
Mwanya sio mwanya wa kawaida. Wewe vipi ni kama mtoto bwana?
Kwa mabaharia tumeazimia kwamba kuto kusherehekea tukio hili.
Hatuwezi kusherehekea.
Ajali kazini, yaliyotokea yametokea.
Ajali kazini, Tugange yajayo.
Tugange yajayo.
Funika kombe mwanaharamu apite.
Shetani ameweza kuingia katika mwili wa binadamu na kuweza kuharibu kile ambacho alitaka kuharibu.
Sema Kabisa, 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 kabisa.
Si ndio? Wewe unasimama wapi katika hii issue DC?
Mimi kwanza ukiniuliza cha kwanza. Kwa sababu mimi ni mtu wa mahusiano. Alafu kizuri zaidi nilipitia, mimi naye nimesoma, umesoma O level, nimesoma O level. Ukiwa form 4 kuna topic inaitwa reproduction.
Reproduction, okay. Biology.
Tulisoma biology, watu wengi watakuwa wamesoma ile topic inaitwa reproduction somo. Topic reproduction, somo la biology. Kwa hiyo cha kwanza reproduction tunasoma jinsi gani mbegu zinavyoenda zinavyopita mpaka inaenda kutengeneza kizazi mtoto.
Linasemaje?
Kwa njia zile.
Lakini najua kwenye vitabu vyote vya reproduction na nani uwaga picha ambazo ziko uwaga ni michoro zaidi, sio
Sasa ile michoro mimi nimetransform.
uwaga sio katika 3D.
Sio 3D. Sasa ile michoro mimi nimefanya 3D kichwani mwangu.
Ila wiki hii ama leo tumeona 3D.
3D. Na hapo katika hicho cha kwanza mimi naomba nisimame kwanza na Paula na Kajala. Mama na mtoto. Ngoja kwanza kwa uvumilivu.
Kwa nini?
Nisikilize basi kwanza, usiwe na haraka.
Wao wamevujisha vitu kama hivi tena unasimama nao?
Kwanza nasimama nao kabla sijafika, nafika kwanza kwenye uvumilivu.
Kwenye uvumilivu. Unamaanisha nini kwenye uvumilivu?
Yani kwa sababu karoti tulioiona na nikiangalia umri wa Paula na umri wa Kajala kwa aliopitia miaka 2, mwaka mmoja, miezi 6, miezi 3, wanahitaji pongezi na uvumilivu.
Okay. Kwa nini unasema hivyo?
Uvumilivu wa hali ya juu.
Kwa nini pongezi na uvumilivu?
Ni binadamu wa pekee wanaweza kwa sababu kuna watu wengine unajua, ushasikia kuna mtu anaekwa pete. Ushasikia? Tulichokiona hichi, na kuna madaktari nimeongea na wasema yule tulichokiona kama kweli ni yeye, inatakiwa iwekwe pete. Iwekwe pete sehemu ya katikati.
Okay.
Kwa sababu kwa namna ile akiendelea anaweza karibu vizazi.
Sijakuelewa DC.
Anaweza karibu vizazi vya watoto wa kike.
Sijakuelewa DC.
Yani lazima, yani karoti ilivyo, ukubwa wa karoti hauruhusiwi kwa umri wa fulani au jinsia fulani kutumia hiki kiungo chote, lazima waweze uweke pete. Yani kuwe na limitation.
Okay. Sasa pete, limitation ya pete kwenye dungu, si ndio? Limitation ya pete kwenye dungu inahusiana vipi na kuwapongeza Paula na Kajala?
Waliweza kuvumilia muda wote. Na walikaa kimya wanacheka tu, mara Zanzibar, mara Dodoma.
Yaani kuvumilia muda wote.
Mara wapi wanasafiri vizuri, wanasafiri tu, mara wanaenda huko.
Kuvumilia muda wote unamaanisha nini?
Walikuwa nao wanaishi nalo, wanalishika. Picha zinaonekana mama analishika. Wewe unaona picha ya Zanzibar ile? Ya Zanzibar Mwanza, Zanzibar.
Na mtoto analishika? Hamna bwana.
Sasa niliona. Wewe angalia ile picha ile, ile video akaonyesha kuna kidole kikaja kinakucha vizuri.
Na mtoto?
Chapter simu aloshika simu ile. Kidole kinafanya hivi, kina zoom. Unajua kile kidole cha nani?
Sasa yani sasa si kwenye hii unazungumzia kwenye iliyovuja sasa. Video iliyovuja ndio mtoto ameshika.
Sasa kwa mtoto hajashika live?
Lakini sikashika kwa yani ameona. Tuseme kaona. Kaona.
Wewe ile message uliziona? Si inaonyesha mtoto alishashika live. Message hujaziona?
Amna.
Na najua siku hizi unipendi tena kama zamani.
Kweli? Sasa kwani wamezungumzia dungu?
Sasa unipende sasa mimi nitakuonyesha dungu kama hujawahi kuliona live.
Wange specify kwamba yani angesema kwamba ni mfano labda najua siku hizi dungu langu ulitaki kama zamani. Unajua hapo ndio tungejua. Unajua watu wanaweza kawepo boyfriend na girlfriend bila ya ile tukio bila kutokea.
Alivyo bila dungu. Na nisikufiche yule mtoto, mimi nimwambie tu. Yaani kama gari lishawaka. Too late yule mtoto pale. Hawezi kubadilika.
Atakuwaje yani kubadilika? Kwani mtoto yukoje?
Yaani kurudi kuwa kama mtoto wa Mona Lisa, kuwa kama mtoto wa star wengine ambao wapo behind katika maisha haya.
Mtoto yukoje?
Kurudi kuwa huku nomo, kwenda asome, afanikiwe, yani yule amwache katika maisha yale.
Shule hawezi kurudi tena.
Na mtoto wa nani atakubali kuwa rafiki?
DC itabidi twende shule.
Twende kesho. Mimi nashangaa kwani sasa hatuwezi kwenda, si boarding ile? Kwani tusiende?
Twende.
Tuende hata saa hizi.
Sawa.
Kwa sababu hakuna mtoto atakubali, hawezi kurudi kwa vitu viwili, kwa sababu kashauonja umaarufu afu kashalionja dungu.
Sawa. Hawezi.
Sasa
Ukishaonja kuna vitu kuvionja tu huwezi kuviacha Sudi. Mimi mzazi.
Hivi wanafunzi hawajawahi kuna nini? Wanakuwa hawajawahi kuonja eh?
Wewe mwanafunzi anasoma hajai kuonja. Yaani ukiona mwanafunzi anasoma hajai kuonja.
Na kitendo cha kuonja tu mara moja huwa kinaharibu kila kitu.
Sio mwanafunzi. Kinaharibu kila kitu. Yule anakwambia hata mpe walimu wa tuition 2000.
Hata
Hawezi kufaulu. 1 itasikia kwenye au 2 atasikia kwa wenzie tu. Kuna division 2.
Nipe mfano halisi.
Wapo wengi tu. Kwa sababu nipe mfano halisi, nakupa mfano halisi.
Nipe mfano halisi.
Afu watu wanamnyoshia kidole sana yule Paula. Uangalie background maisha ya Kajala miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Kabla Kajala
Usitoe mfano huo halisi wa hivyo bwana.
wakati anasoma Kajala aliwahi kugombea umisi stejini, uliza alipanda na nini?
Alipanda na nini?
Kwa kumbuka na kibikini tu.
Alipanda na nini? Sema. Mwanafunzi.
Kipindiko mdogo uwe age ya mwanae. Kwa historia lazima ikufuate.
Inajirudia.
Lazima ijirudie. Kwa sababu itafuta background yake wakati Kajala Misi anapanda anashindana umisi, anapanda kwenye masaji anacheza.
Au kwa sababu zamani hakukuwa na mambo ya mitandao na nani digital.
Digital. Kulikuwa digital platforms zilikuwa hamna. Kwa hiyo ilikuwa hamwezi kuona, wachache ndio walikuwa wanaona. Ndio maana wachache walikuwa wanamjua Kajala, wanajua alipotokea.
Wewe kwa jinsi unavyoona mama na mtoto nani anamfunika mwenzake? Au nani atamfunika mwenzake?
Kwa sababu kutokana na digital mtoto anamfunika mama. Kutokana na digital, kutokana na digital, kutokana na digital.
Anamfunika kwa matukio. Mama kutokana na uhalisia.
Lakini kama ukitoa digital, uhalisia mama mkali.
Kwa hiyo zamani alitisha zaidi.
Ndio maana mama hawezi kuona haya hadi sasa hivi anakaa na mwanae hivi wanacheka, wana snap, wanakula hivi. Si ushaona hivi wanakula.
Kwani wewe hauli na malichui?
Kwa matendo haya. Kwa kitendo hichi. Kitendo hichi.
Yani baada ya kitendo hichi unamaanisha?
Yaani baada ya kitendo hichi Sudi hatuwezi kukaa meza moja kwanza. Yaani lazima ujutie kwa wewe ulikosea. Yaani hatuwezi umefanya sasa hivi afu tunakuja Sudi. Haya, haya.
Kufanya nini sasa?
Mna snap. Yaani tayari baada ya tukio tayari la dudu la la video dudu la yuyu, ushasikia background, ushaona kabisa huyu mtoto ameshaanza kwa msanii mwingine tayari anagombewa, alafu mama unashika unacheka.
Yani baada ya tukio gani? La video au
Ndio hata kama tunajua ndio hela zinahitajika, ndio tunajua kama hela muhimu, lakini muda mwingine hela sio kitu zaidi ya ubinadamu. Hela zipo Sudi, na utakufa utaziacha.
Unanichanganya.
Nitakuchanganya kweli, kwa sababu mafaili mengi inaonekana huyajui.
Unanichanganya.
Mafaili mengi huyajui.
Funguka.
Nakwambiaje inavyosemekana. Unajua lile tatizo la mwanzo lile limesolviwa, familia imepewa hela ya Kajala
Ndo ile milioni 70.
milioni 70.
Sasa mbona unaongea kwenye mic bwana, mimi nimekunongoneza.
Bwana nishajitamkaje imezimwa ile milioni 70, 25 ameenda Zanzibar kwa awamu.
Alipewa milioni 70 kwa ajili ya tukio la mwanzo lile
Anapewa kwa awamu, kapewa 25 ameenda Zanzibar, ameenda Dubai.
Dubai. Nani ametoa hiyo 25?
Akirudi, si huyu hapa.
Arakeli wa Bongo.
Sasa wewe mjui. Mara nyingine anamuita chui, mara kusema anamuita nani, anamuita nani.
Kwa hiyo chui na simba wamehusika
Chui nasema amejiongeza. Kwa sababu sio kutuliza mwendelezo, mipango ni kutuliza afu mwendelezo tumuondoe katika ramani Konde Boy.
ili kutuliza na mwendelezo.
Huo ndio kwa mpango kazi.
Hii vita hii sasa.
Kwani hujui kama ni vita? Hii ni vita.
Hii ni vita. Okay. Sasa naelewa vile ambavyo ambaye anasema kwamba yani familia mama na mtoto wamepewa milioni 25 wakalebata Dubai, alafu huku atuachie kesi sasa huku.
Za Dubai.
Tumalizane naye huyu.
Alafu huku tuachie sisi tunatakiwa kufanya wewe, tunachokuambia wewe ndio ufanye.
Niambie madhara kwa mtu ambaye wewe madhara ambayo unaona mtu kwa ambaye dungu lake limevuja, yani madhara ya hiki ambacho kinaendelea au ambacho labda wapinzani wake wanakimaanisha kitokee.
Kuna namna mbili. Kuna namna mbili. Kwanza kushuka in term of endorsement.
Okay.
Yaani kama ulikuwa na endorsement mara moja endorsement tena waandike email dakika 0 tu, yani email itakujia kuwa tunaomba tusitishe kwanza mkataba wa hichi, ndio tunaomba isitokee.
Hiyo isitokee. Hiyo isitokee.
La pili ni wanasema recognition itakuwa inaondoka kwenye halaiki zozote zitakazotokea kwa muda huu, either bora usiende.
Kwa hiyo unamaanisha benki, kinywaji hivyo alafu na
Lazima endorsement kwanza zisimame, effect yake kubwa duniani kote, sio kwako, ni duniani kote, duniani kote.
kweli? Okay. Duniani kote. Sawa. Labda although industry yetu ya Bongo iko tofauti. Tuendelee. Hiyo tusiombe itokee.
Hiyo tusiombe. Lakini lingine kitu kibaya zaidi ni tusiombe recognition kwenye halaiki.
Thamani itapungua.
Thamani. Sasa hivi anaingia ni Mwijaku anayefuatana na Sudi. Naomba tusimame tupige makofi kwa hili haitakuwepo.
Yaani kwamba Masters of Ceremonies wataona kwamba huyu mtu hana ushawishi au labda ni tuseme
Yani utaambiwa utaambiwa aidha pita mlango wa nyuma ukae au usije, unaombwa.
kwa sababu ni bad influence, influencer wa
Kutokana na hicho kwa sababu na kingine pia kama unakuwa unajitambua unatakiwa uzime social network, unazima zile.
utulie.
Yaani utakuwa unazizima, unazi shut down kwa muda. Haupo.
Kwa mimi
Kwa sababu kusaidia kitu moja, ku shut down kuto kuathiri vizazi vinavyochipukia. Yaani wote pale Kajala, Paula, Harmonize ilibidi wa shut down wale social media zao wapotee.
wapotee. Ni kweli.
Watu wasijue wanafanya nini.
Kwa sababu kwa kuendelea watu kujua wanafanya nini
Wanajua hawajakuwa affected na hili tukio lililotokea kwao lipo vizuri.
hawajutii.
Kumbe umenielewa. Au hata basi kama hawezi ku shut down basi wasiposti.
Wasipost kama vile wanaendelea kuwa na raha.
Wasiposti, wasionyeshe wapo wapi. Ili jamii ianze kubeba kusema wanajutia sasa hivi wapo labda kumkabilia Mungu, kumuomba Mungu maghfira.
Hii
Hebu sasa hivi inabidi tuwabebe, tuwasupport.
yeah. Na nadhani hiyo unazungumzia kwa mtu ambaye kwa yeye ambaye dungu lake limevuja alitakiwa afanye hivyo, si ndio? Kwa upande wa pili wao kwa sababu hawaoni wao ndo watendaji, si ndio? Watenda. Kilichotakiwa tu sio tu ku shut down, yani Paula ama Kajala na mwanaye ama Paula na mama yake hawakutakiwa pia kuvujisha hii issue.
Japo hatuna uhakika kama ni wao kwa sababu itakao thibitisha hatuna.
Yani lazima imevuja kutokea upande wao. Yani hata kama ni mistake zimetokana na upande wao.
Sawa.
Kwa sababu video call amepigiwa nani?
Paula
Ushaelewa eh?
wakati mama amelala.
Paula amefundishwa umafia mkubwa sana katika umri mdogo.
Na nani? Na nani kamfundisha mafia?
Sasa wanasema sijui mama yake, wengine wanasema bibi yake, ila amefundishwa umafia katika umri mdogo.
Na nisikufiche, katika watu ambao wana roho ngumu, Kajala ana roho ngumu sana.
Kwa kuruhusu ile pale kitu iende.
No, yani Kajala ana roho ngumu in real life, katika maisha ya kawaida.
Mwanzo umempongeza kwa uvumilivu, sasa hivi unampongeza tena kwa
Nimempongeza kwa uvumilivu, siwezi kukataa. Kwa roho mbaya. Kwa sababu
roho mbaya kutokana na kuvujisha au
kusimamia hicho, kufanya, kwa sababu tushukuru Mungu upande wa pili labda hauwezi kujinyonga, lakini nchi nyingine zinazoendelea huyu mtu anajinyonga.
mtu ambaye amevujishiwa vile
Anajinyonga, anakufa. Anakufa.
amefanya tukio moja yani la ki so ujasiri in a positive way, yani sijui la ki nini la ki
Kwa sababu mimi nilikuwa namwaza hapa ilibidi kwanza amwaze mtoto. Amwaze mtoto wake. Yaani kesho kesho kutwa mtoto wako utatamani aje kuwa na rafiki au rafiki yake awe wewe. Kwa sababu leo imagine Marichura akikua akisema nakwenda kwa Auntie Paula.
hutotaka.
Hakuna binadamu yote atakataka.
Au labda rafiki zake, sasa nenda kwa rafiki yangu Paula, kwa kina rafiki yangu Paula, hawezi kukubali.
Hawezi kuruhusu.
Amemtenga na watu wa umri wake, manake kasababisha Paula akosane na apishane na watu wa umri wake kimahusiano, lakini ya kimahaba, lakini pia ni kimahusiano ya kirafiki tu.
Kwa ataendelea ya kama watoto na hawezi kwenda shule.
Shuleni atakupokelewa tena yule? Hawezi kupokelewa tena. Kwa hiyo
Sisi mimi naye tumesoma, ili ufanikiwe kuna vitu inabidi uviache, kwa sababu wengine tulikaa kuna vitu tuliviacha shule ndio maana tukasimamisha vijiti.
true.
Lazima kuna vitu uviache ili uweze kufaulu. Chuoni lazima kuna vitu uviache ili uweze kupata GPA nzuri. Kuna vitu ukiviweka kwa pamoja hata uwe na akili kiasi gani haviwezi.
Haviendi sambamba, haviendi pamoja, vinapishana.
Yaani lazima kimoja kitabaki. Yaani kimoja kitabaki, vitapishana hata uwe na akili.
Mshika mawili moja umponyoka.
Basi.
Paula, tunakubaliana kwamba Paula amefundishwa tabia mbaya, roho mbaya, wewe uliosema na roho mbaya, akafundishwa na mama yake, kwa sababu kwanza katika umri wake ye mwenyewe unajua ile wewe unaivujisha unajua ndio itakayokutesa kuliko yule ambaye amevujishiwa.
Na mama yake. Na mama yake. Lakini
Aliyevujishiwa madhara yake ni kwa muda fulani tu, baada hapo atarecover.
kwa muda mchache. Lakini afu baya zaidi ni kutumia maadui wa mtu fulani kumpoteza mtu fulani.
Kumpoteza mtu fulani au kumvujishia kitu fulani.
Hiyo nayo ni mbaya zaidi.
Amekuwa snitch. Japokuwa yeye anajiona sio snitch, labda alitaka kusnitchiwa kwa mtoto wake kutokewa, si ndio?
No, kwa yeye ni yes hela. Yes hela. Yes hela. Yaani yeye ameweka pesa mbele kuliko utu.
Ni kweli amefanyiwa labda kosa, si ndio? Mtoto wake ametokewa na baba yake wa kambo.
Sio ametokewa, walikuwa wapenzi wakataka kurudisha mapenzi tena.
Mtoto katokewa na baba yake. Maana sio baba yake wa kambo, mtoto ametokewa na baba yake, si ndio?
Babake.
Alichotakiwa yeye kufanya baada, ni kosa kweli limetokea, ni kosa baya, alivumiliki na duniani wala wapi, lakini kiukweli DC, mimi Wewe yeyote ambaye unamnyoshea mwenzako mkono, hakuna kosa ambalo yani eti limevunja rekodi yoyote ile. Watu wana makosa mengi sana wanafanya behind the scene mengi.
Kabisa. Watu wameua, watu fanya nini, lakini wanastahimilivu chini yao, wanayaomba riziki.
Wanastahili pia kusamehewa. Hata wewe pia huenda Paula au Kajala kuna mambo yako mengine mengi tu unayakosea, lakini unastahili kusamehewa.
Na mimi niwaambie nafasi wanayo.
Lakini kusamehewa sio tu mahusiano yarudi. Lakini kuna ile tu kwamba basi fresh, peace of mind tu, sivujishi vitu vyako.
Peace of mind.
Lakini hii kuvujisha hii
Na niwaambie tu, inawezekana pia ukaomba radhi kwa Mungu, ukampigia goti Mungu, ukawa safi tu. Yaani ukiwa karibu na Mungu, Mungu anakung'arisha nyota yako, una shine bila watu kujua.
Paula afanye hivyo, Kajala afanye hivyo.
Ukifanya toba ya kweli. Hata uko alipo Dubai, apige goti usiku, amke usiku ampige Mungu.
Paula, yani hawa wanabidi waokoke, sio Wakristo. Waokoke.
Kuokoka ni show off. Yaani wao mwenyewe ndani ya nafsi mwao.
Si ndio waokoke, yani achane na hizi nani.
Ndani ya nafsi yake, ndani ya nafsi yao.
Kwa sababu nani? Kwa sababu Paula atakuwa mpaka anaota yale mambo.
Kuokoka wako tayari. Na kule na ndogo ndogo
Yani na hii kumbukumbu ya kumfanyia ukatili huyu itakuja kujiendeleza zaidi. Paula akifikisha miaka 25 atakuwaje?
akiolewa, mimi siku ya ameolewa, labda kama nimetangulia mbele yake, siku akiolewa njoo kaburini. Sema Mwijaku Paula kaolewa leo.
Ndio.
Yaani haitotokea.
Haitotokea. Kwa sababu hii tabia itakomaa zaidi.
Hata siku moja. Mama yake simuona huyo?
Maana umeona hapa mwanzo hapa kuvujisha dungu la watu, kumwaibisha mtu.
Na
Ataendelea kuwa hivyo hivyo na itaishi kwa sababu ni mdogo, itakomaa na itakuwa ndo matukio yake ya kawaida. Hebu fikiria maboyfriend wajao wa Paula watakachokuwa wanafanyiwa.
sio hawa watoto wanaopita pita hapa ndio maboyfriend wajao. Watoto wanaopita pita hapa.
Huyu Rayvanny mwenyewe atapigwa na tukio huyu chui.
Hawa.
Chui atapigwa na tukio yeye mwenyewe, anafurahia sasa hivi.
Lakini chui, kwa sababu chui anasema atakuoa, unajua yule mtoto.
Atapigwa tukio lakini.
Ataweza kuoa? Anaweza akaliamkiwa huyo.
Na tukio atapigwa. Yaani atapigwa, ataumizwa vibaya mno kwa sababu ya nini?
Malipo ni hapa hapa.
Malipo ni hapa hapa, yeye mwenyewe ameshiriki katika hilo, familia ina support mambo ya aina hiyo, kama hivyo mama mwenyewe ana support vitu vya aina hiyo.
Kwa Mungu amehesabu. Kabisa.
Sema ukweli.
Nawakumbusha tu. Tusifurahie mambo yanayoendelea. Tujutie, tupige goti kwa Mungu. Tuwaombee msamaha watu wawili kwa Mungu, lakini nzuri zaidi tuhakikishe hawa watu wanakuwa na peace of mind. Wanaweza wakajizuru.
Ya.
Peace of mind is everything.
Na mimi na wasiwasi na Paula anaweza akajizuru zaidi kuliko.
Hawezi.
Kwa nini?
Mimi siwazi Paulo Concord.
Concord ndo
Hawezi, hivi vitu vidogo sana kwake. Vitu vidogo. Wewe kuna vitu vya kufanya wewe.
Kwa mzee baba ndo atajidhuru. Mzee baba, wanaume unajua na wanawake tunatofautiana kwenye kuumia kwenye hizi issue. Wewe unafikiri ungevuja pale labda utupu wa Kajala angekuwa yuko mzima.
Kwanza usingo
Lakini kwa mwanaume
tazamika.
kwa nini usingetazamika? Lakini mwanaume utupu wake atavumilia, yani itampiga lakini atavumilia na atapita.
Tayari ishaisha saizi.
Katoa nyimbo.
Katoa nyimbo na hit song.
Yani na nyimbo unakuta ina stress zake zinaishi hapo hapo, amemaliza kwa sababu kuna wimbo.
Yupo saizi na yupo saizi anarekodi video.
Ya wimbo huo.
Wimbo mpya.
Sasa naifananisha tukio hili na nani? Unakumbuka inaniuma sana nikifikiria ndio maana ninalia inaniuma, Juma Nature.
Sinta. Sinta. Si ndio na Sinta?
Na Sinta. Kama unakumbuka story wakati ile nyimbo imetoka kipindi hicho, walikuwa wanasema kwamba ni matukio ya kweli Juma Nature, story yake ya maisha kuhusiana na mpenzi wake Sinta.
Ambao ni Sinta alikuwa anamlilia vibaya.
Alikuwa anamlilia vibaya mno Sinta, amepata mtu mwingine. Ni kwamba walichotofautiana mzee baba na Juma Nature ni kwamba Juma Nature alishindwa kuwa mvumilivu, si ndio? Akabamiza na anamsema Sinta. Sinta jamani, enzi hizo ndo Jelo wa Bongo moja, yaani tuseme kama sasa tunamzungumzia Gigy Money, si ndio?
Ndio J-Lo. Alikuwa anaitwa J-Lo.
Gigi Ambalulu
Yaani labda sasa tunamzungumzia Paula.
Paula. Haya sawa.
Maka ndipo kwenye peak. Wewe ingia kwenye rank sasa hivi the hottest labda female in Tanzania sasa hivi. Hottest.
Okay, na anatengeneza hela nzuri kama Sinta alivyokuwa anatengeneza.
Paula hela atengeneza.
Sasa si ndo ana nani?
Trend.
Hela mama ndo anamshikia. Au mama amshikii?
Ile bageni anafanya Paula mwenyewe.
Sasa huku na huku ni matukio ambayo yanafanana.
Ndio.
Ila tu ni kwamba Juma Nature uvumilivu ulimshinda, akajikuta anamsema mwanamke kwa kumsema vibaya kwamba hivi nimekukuta unakula denda sijui nini nini, mara gari inagoma kwenda, unajua zile. Ila mzee baba hapa yeye ameichukua ile, hajambamiza dem. Labda kama akitoa part 2. Kwa sababu anasikilizia, labda alikuwa alitoa ile kabla vile hazijavuja.
Hawezi kumbamiza na tu. Hawezi kutoa.
Labda alikuwa alifanya hivyo ili kuweza kuzima ile kwamba
Hawezi kutoa. Mimi nimependa nyimbo alivyoimba. Yeye anawaza mazuri tu, siwezi kuwaza mabaya. Siwezi kuwaza mapungufu, nawaza mazuri tu.
na ndio tofautiana na Juma Nature. Juma Nature povu lilimtoka.
Bwa kabamiza.
Jumaanisha alipenda pale sana.
Alipenda zaidi. Hata huyu alipenda, lakini namna alivyozungumzia amezungumzia tofauti.
Lakini aka
Na kwenye pande hizo zote mbili mimi siwezi nikaling'ata.
ng'ata huko. Kwa nini?
Ukisikiliza ule wimbo Kajala unaona kabisa kama atausikiliza ule wimbo
Sio kama kashausikiliza.
basi anarudi, wanarudiana hawa.
Na Sara yuko wapi? Sara yuko njiani anakuja Tanzania.
Ila unajua bwana,
Mzungu yuko njiani anarudi Tanzania, anasema nashukuru mmeniachia mume wangu. Mimi ndo namudu hamu.
ila mzee baba ili aweze kuipoteza hii mambo yakae vizuri, arudiane na mke wake.
Arudiane na Sara.
Arudi tu kwa mke wake, wasimame pamoja.
Lakini sasa unasikia sasa tetesi unazijua? Mke wake lakini sasa hivi inasemekana anatembea na kameramani wa kule uchafuni.
Hayo maneno tu.
Nakwambia.
Yupi?
Kameramani
Yupi?
yule kameramani wao anatia bleach kichwani. Ndio anatembea naye sasa hivi Sara.
Kweli?
Nakwambia ndio anatembea na Sara, anakuja kwa mgongo wake. Anakuja atafia, ndio anatembea naye sasa hivi.
Kweli? Sara naye mbona hivyo?
Ah, si mbwai yule mbwai.
Arudi bwana kwa mumewe.
Hata na mama yake Sara unajua anatembea naye.
Na nani? Chui. Hiyo maneno tu.
Ni kweli na kutumia message.
Amna bwana. Sikiliza.
Na kutumia message nakwambia.
Sara arudi kwa mumewe.
Hawezi kurudi, labda Sara aharibu kwanza kwa kameramani huko.
Wasimame pamoja. Halafu ana akili yule demu.
Akisharibu kwa kameramani ndio itakuwa rahisi kurudi.
Hem, tusubirie.
Tarehe 24 iko hapa.
Tusubirie atarudi tu kwa mumewe. Hao wawili wakiwa pamoja ile nginga nginga, mambo atakuwa yako fresh.
Lakini je, unahisi Makonde yuko tayari kumuomba radhi mkewe? Hilo nalo swali. Kurudiana sio tatizo, yuko tayari kujutia kumuomba radhi mkewe?
Shauri zake, la sivyo
Ah, ndio jiulize, yuko tayari? Maana bila kuomba radhi hilo hawezi kubali.
inabidi yeye na timu yake wakae wabuni mbinu.
Mimi nilimwambia. Mimi nilimwambia akusanye vijana wote ambao wanamsupport.
Mbinu, si ndiye?
Wakae airport pale, wajipanga airport mpaka Mbezi Beach Konde Gang. Wampokee Sara pale, wote wanalia.
Kilio, t-shirt nyeusi.
Kilio cha mtu mzima. Kilio cha mtu mzima.
Nguo nyeusi nyeusi tu nini.
Nguo nyeusi, I'm sorry Sara, I'm sorry Sara, I'm sorry Sara, I'm sorry Sara. Wote wavae nguo nyeusi, I'm sorry Sara.
Kwenye wimbo wake kalia.
Bwana, kama umepitia umeyaona hayo tunayozungumza, chukua maziwa ya Kilimanjaro fresh, shushia.
Yes.
Alafu niambie unajisikiaje baada ya kuangalia hivyo vitu.
Aha. Shushia na
Ndugu yangu, naona ukasema hapana, tumezungumza lakini hebu tutafute kisheria inasemaje.
kabisa. Kisheria inasemaje? Wewe unajiuliza, sisi tunajiuliza, inapotokea issue kama hii hapa hii, nani wa yani mtu ambaye umevujishiwa vitu vyako, who is responsible for this?
Responsible. Kwa hichi yani kinachoendaje kisheria.
Na upelelezi unafanyikaje hapo?
Hebu mtafute kwanza mwanasheria.
Na Halo, habari?
Nzuri.
Okay, naitwa Soudy Brown, niko na Mwijaku hapa.
Ndio.
Tunazungumza na Advocate Edwin Mugambira.
Ndio mimi.
Aha, sasa kuna issue moja hapa
Tulikuwa tunaidiscuss hapa issue
tunaidiscuss hapa na tunaona kabisa wewe unaweza ukatusaidia imekaaje kaaje.
ni swala hili la, tunaona swala la Harmonize, Kajala na Paula linaloendelea.
Ndio.
Imefika hatua sasa hivi tunaona kama watu wanaelekea kudhalilishana.
Ndio.
Na mbali na kudhalilishana tunaona inafika mbali sasa kama watu wanatumia njia hiyo ya visasi kuumizana zaidi. Tukasema tuulize kisheria ili swala likoje. Maana yake tunaona sasa hivi hatua mtu mpaka wanaanza kutumiana picha zao za siri ambao walikuwa wanazifanya wenyewe. Hili swala kwako limekaje na kisheria limekaje?
Aha. Kwa mujibu wa sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015, yani Cyber Crimes Act, kifungu cha 14 kifungu kidogo cha kwanza kinaadhibu makosa ya pornografia na makosa yenye mwelekeo huo. Tafsiri yake ni nini? Mtu yoyote ambaye ata publish, lugha ambayo imetumika, au kuweka kwenye mitandao au kusababisha picha fulani kuingia kwenye mitandao, inaweza siwe ni yeye au ametoa maelekezo picha hizo ziingizwe kwenye mtandao, inaitwa to publish or to cause to be published obscene materials, ambazo ni picha za namna hiyo za kiponografia. Anaadhibiwa kisheria ambayo ni atawajibika kulipa faini ambayo sio chini ya milioni 20 za Kitanzania. Sio chini ya milioni 20, maana yake anaweza akalipa milioni 20, 21, 25, 30, 40, 50, 100, 200, 500,
Paula anazo.
Itategemea ni hakimu gani ambaye anasikiliza kesi hiyo, pamoja na au kama sio faini hiyo atawajibika kufungwa jela miaka 7. Kwa hiyo kuna option mbili. Ya kwanza ni kulipa faini ambayo sio chini ya milioni 20, na hiyo nimeelezea inaweza ikawa 20 na kuendelea, au ikawa ni kutumikia kifungo jela ambayo ni kifungu cha miaka 7.
Miaka 7.
Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wanaye pollute mitandao kwa kuweka picha za namna hiyo, consequence yake ni kubwa sana kisheria. Yeah.
Sawa sawa.
Kitaalamu hiyo maana kisheria.
Sasa na mtu akisema akiwa ni mwanafunzi adhabu inakuwa iko pale pale.
Sasa kama ni mwanafunzi amefanyiwa au amefanya?
Hii amefanya.
Kama ni amefanya au amefanyiwa?
Amefanya.
Amefanya. Kama ni mwanafunzi adhabu ni ile ile, kwa sababu tunaangalia ni mtu mzima ambaye amefanya kosa hilo, ni mtu mzima. Ukija kwenye sheria kanuni za adhabu sura ya 16 kifungu cha 10, watoto ambao wamepewa immunity ni watoto wadogo kuanzia miaka 10 mpaka 12. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi wa chuo kikuu, assumption ni kwamba ni mtu mzima akafanya kosa hilo. Kwa hiyo
Ni mwanafunzi amemaliza form 4. Majibu ndo ametoka hivi karibuni.
6.
Ana umri wa miaka mingapi?
19.
19 ni mtu mzima huyu. 19 ni mtu mzima. Immunity ambayo imetolewa, kuna defense inaitwa premature age kwenye hiyo sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 sheria za Tanzania, ambayo ni kifungu cha 15 cha sheria hiyo. Sio cha 10, samahani, cha 10 ni kitu kingine, ambayo kinga hiyo amepewa watoto wa miaka 10 mpaka miaka 12. Kama ni miaka 10, assumption ni kwamba hawezi kufanya kosa la jinai, lakini kama ni miaka 12 wataangalia kwamba wakati anafanya kosa hili alikuwa anatambua madhara pamoja na alikuwa na ufahamu kuhusiana na kitu kile alichokuwa anakifanya wakati anafanya kosa lile. Kama jibu ni ndio, atawajibika sawa na mtu mzima anavyowajibika, isipokuwa tu wao wanapewa kwenye mahakama za watoto, yani juvenile court. Lakini kama na miaka 19, huyo ni mtu mzima kabisa. Ishu ya kuwa mwanafunzi wala haiwezi ikawa kinga.
Na akiwa ni 19 kasoro
Bado ni kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 5 cha sheria ya mtoto wa mwaka 2009, mtoto ni yule binadamu ambaye hajatimiza miaka 18. Kwa hiyo kama ana miaka 18 kwenda juu, huyo ni mtu mzima. Lakini pia kwenye kesi ya hivi karibuni ya Lulu Elizabeth Michael dhidi ya Jamhuri, walitoa tafsiri pana kuhusiana na mtoto. Kwanza kuna vitu vinatazamwa, kwa mfano maisha yule mtu anayoishi, yule mnayomuita mtoto. Kama ni mtu ambaye anaweza kuingia kwenye mahusiano na watu wazima na lifestyle yake inaonyesha kuwa anafanya matendo ya kiutu uzima, ile tafsiri ya mtoto anaondolewa ile tafsiri ya mtoto, anachukua kama mtu mzima. Hiyo inaitwa adult person test. Kama anaishi maisha ambayo yanamportray kama mtu mzima na sio mtoto. Kwa ni kigezo cha kusema kuwa huyu sio, hakuwa ni mtoto, huyu ni mtu mzima kutokana na lifestyle yake na maisha kiujumla aliyokuwa akiyaishi.
Okay.
Hapo nimekupata.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, karibu.
Na kingine cha mwisho, kwa hiyo kwa mtu ambaye vitu vyake kesi yani ya aina hii ni inaibuka baada ya mtu kulalamika au prosecution inaweza ikaanza tu?
Sasa kuna namna mbili ambayo Makosa ya jinai yanaweza kuwa initiated. Kuna reactive na proactive. Kama polisi wataona kwamba, kwa sababu ndio wana mamlaka ya kuchunguza makosa yote ya jinai, kwa mfano jambo limezuka kwenye mtandao, wanaweza kuact proactively bila kuwa na complaint yoyote ambayo imepelekwa kituoni. Lakini pia kama kuna mhanga anayehisi kwamba ameumizwa na jambo hilo, anaweza aka-initiate process kwa kwenda kuripoti kituo cha polisi, na maaskari wa polisi wakaanza uchunguzi haraka haraka, ambao ni pamoja na kumkamata mtuhumiwa, kuchukua maelezo ya yule mlalamikaji, kuchukua maelezo ya mtuhumiwa na kuanza kufanya investigation. Wakijiridhisha kwamba sasa hapa kuna kesi, ndo wanaandaa faili inaenda kwa mwendesha mashtaka wa serikali, kesi inapelekwa mahakamani na watuhumiwa wanapelekwa mahakamani.
Sawa sawa. Mwanasheria Edwin, ikitokea kwa mfano ni haki ama ni nakuwa sijavunja sheria kama nitampigia mtu video call alafu nitaweka wazi maungo yangu ya siri?
Kwa mujibu wa ibara ya 16 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77, kila binadamu ana haki ya faragha, haki ya usiri.
Haki ya usiri.
Haki ya usiri au faragha. Kwa hiyo mambo yanayofanyika faragha yote kwa mujibu wa katiba yanatakiwa yabaki faragha. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote limefanywa faragha likaletwa kwenye public domain na mtu yoyote, especially jambo ambalo linatweza utu wa mtu au dignity kama nitakavyoita, sio tu anaweza kafungua kesi mahakamani, lakini pia hiyo inaweza ikampa haki ya kwenda kufungua kesi ya madai ya kulalamika kwa haki yake ya faragha imeingiliwa na watu, imemsababishia maumivu kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na kumdhalilisha mbele ya jamii. Kuna jambo tunaita post traumatic stress disorder.
Nini?
Na mambo mengi, post traumatic stress disorder.
Post traumatic stress disorder.
Kwa hiyo pamoja na haki jinai ambayo anaweza kaipata, anaweza kafungua pia kesi mahakamani kuomba fidia kwa madhara na maumivu aliyosababishiwa kwa kuingiliwa haki yake ya faragha. Hiyo inakuwa ni madai tena, sio jinai.
Sawa sawa. Na ambaye mfano ikiwa kesi ya madai au pengine labda ya jinai, mtu ambaye anatuhumiwa, let's say aliyevujisha au anahisiwa mshukiwa, manake mshukiwa namba moja katika situation kama hii anakuwa yule ambaye alipigiwa simu.
Ndio Aliyevujisha, yeah.
Aliyepigiwa simu, si ndio? Mimi si ndo nilipiga simu alafu nikaonyesha maungo yangu ya siri wazi. Kwa hiyo ikivuja, maana yake mshukiwa wa kwanza ni yule ambaye nilimpigia, si ndio?
Huyu anaweza kawa ni first suspect.
Okay, na yule first subject ambaye ni Paula anaweza
Sio first
first suspect. Yes, anaweza akajitetea kwamba mimi ulivyopiga ile simu sikupenda. Kwa nini uonyeshe maungo yako? Ulinitisha labda.
Okay.
Anaweza akajitetea hivyo?
Inawezekana, lakini hiyo haiwezi kawa ni kinga ya kumwondolea hatia. Kwa yake hapo ni moja tu, kusambaza. Kama yeye ndiye kweli kasambaza kwenye mitandao, hiyo ndio hatia yake, na hiyo haina kinga yoyote. Yawezekana kweli alikwazwa na kutumiwa hiyo, na appropriate means ya kufanya ilikuwa ni kwenda kuripoti kitendo cha namna hiyo kwamba ametumiwa utupu na mtu ambayo ni stranger, mwelewi, labda anamfanyia bullying, kwa sababu hiyo ni kama bullying. Bullying ni kama unyanyasaji, kunyanyasa mtu especially mtoto wa kike ni kosa kubwa sana, hata nalo liko limeadhibiwa na sheria ya makosa kimtandao. Lakini inapokuja umetumiwa na umesambaza kwenye mitandao ya kijamii, kosa moja halijustify kosa jingine.
Yaani kosa halijustify kosa. Kwa hiyo so
Sawa sawa. Huwezi kujitetea kwamba umekosea kwa sababu ulikosewa, si ndio?
hapana, hiyo huwezi, haiwezi, haiwezi.
Hiyo huwezi. Tunashukuru sana Advocate Edwin Mgombera.
Karibu sana.
Shukran sana.
Asante.
Kwa nani situation ilivyokaa, kwa hiyo maana yake ni kwamba mzee baba ana milioni 20 yake kule.
Kwa hiyo ni ya jamhuri kwanza.
Au milioni 20 inaenda kwa jamhuri eh?
Yeye fidia.
Fidia anaweza akafungua ya fidia. Ile faini ndo milioni 20.
Ya kwa ya jamhuri.
Alafu faini hiyo faini atatozwa nani? Paula.
Sasa hiyo mbele ndio tuzo Paula.
Eh?
Inawezekana pia sio yeye Paula. Kwa sababu ukiangalia pale kuna mtu alikaa nyuma pale hivi.
Aliyevujisha. Mama anaweza akavaa mama.
Hatumjui ni nani. Uone ile picha ilivyokaa.
Si wengine wanasema bibi sijui.
Tusimuingize bibi kwenye uchafu.
Basi mama lakini anaweza akavaa boma akasema akiona mwanae anaenda jela hivi hivi. Sasa atasema mimi hapa jamani, bora aende yeye kwa sababu yeye kazoea. Yaani amewahi kuishi kule.
Kipindi kile Wema akaenda kumtoa eh.
Angalau anaweza akavumilia.
Ase.
Hapa huu msala anaenda jela huyu, ushaona sasa nani?
Historia inajirudia ase.
Paula. Historia inajirudia.
Eh?
Lakini muhimu ni kuungama jamani.
Kutubu dhambi.
Kutubu, tubu, tubu dhambi yako Paula, tubu dhambi yako Kajala.
Tutubu dhambi tu. Hiki ndio kipindi cha kutubu dhambi, full stop. Endelea kukaa na sisi.
Kukosea hakukuhalalishi wewe, kukosewa kukuhalalishi wewe kukosea.
Ehe.
Ukienda polisi huwezi kujitetea hivyo.
Kabisa ninachokwambia endelea kukaa na sisi. Hapo hapo. Unataka hiki? Chukua hii. Bilinganya.
Bwana mimi
Hili tango chukua.
sawa. Hili langu mimi hapa bilinganya.
Awe ni hilo. Mimi hili hapa.
Mimi sitaki unishikishe.
Una hebu chukua hili.
Chukua.
Shika hili.
Chukua hii hapa.
Shika hili.
Chukua hii hapa.
Shika kwanza.
Chukua hii hapa.
Busy fanya kama unaangalia, fanya kama unakula hivi hivi.
Wewe unaweza kula hilo.
Mimi wewe. Mimi nina allergy nazo haya.
Wale baadaye bwana.
Sisi wazee wa Mbanga tukutane baadaye tena.
Yes sir.